Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba ametaja mambo ambayo yakifanywa kazi mapema yatawezesha wananchi wengi kushiriki uchaguzi wa kuwapata viongozi wanaowataka kuwawakilisha kwenye vyombo vya maamuzi. Jaji Warioba ametoa kauli hiyo jana Jumanne Aprili 30, 2024 kwenye kongamano la wadau wa habari na uchaguzi Tanzania lililoandaliwa na Baraza la Habari nchini MCT jijini Dodoma. Jaji Warioba amesema yapo mambo mengi yanayochangia wananchi kususia uchaguzi, hivyo idadi ndogo kujitokeza kupiga kura, ikiwemo nafasi za uteuzi ndani ya vyama ambayo huteua watu ambao wananchi wanafahamu kuwa si viongozi sahihi. Zamani mkutano mkuu wa wilaya ulikuwa unahusika kwenye uteuzi wa mgombea wao, lakini rushwa ikaingia, wakaamua kushusha hadi ngazi ya kata ambako ndipo wananchi walipo, napo hapakufaa, wakaruhusu wanachama wote kwenye jimbo wapewe nafasi ya kuteua kwa kudhani kuwa hawataweza kuwahonga, lakini pia huku nako rushwa imeingia. Amesema wananchi wasipopatiwa mgombea ambaye wanamjua wao kuwa ni kiongozi anayewafaa, kuwa wana njia zao za kutumia ikiwapo kutoshiriki uchaguzi, na ndio maana miaka ya hivi karibuni pameshuhudiwa idadi ndogo ya wapiga kura kwa sababu viongozi waliopelekea hawana sifa za kuwa kiongozi bora. Amesema katika dunia ya sasa ambayo viongozi hawaangalii wananchi wa ngazi ya chini katika kufanya maamuzi, ndio unasababisha wananchi kuishi kwa kufuata utaratibu wao wenyewe, ikiwemo wa kususia uchaguzi. Nilikuwa nafuatilia uchaguzi mdogo wa madiwani, kuna kata moja nahisi iko Mara, waliojiandikisha kupiga kura walikuwa ni 6,000 tu, lakini waliojitokeza kupiga kura na kuchagua kiongozi walikuwa ni 1,000 tu. Sasa hii ni hatari kwa sababu wananchi wameshachoka. Amesema hasa mchakato mzima kuandaa wapiga kura usipokaa vizuri, kuanzia uandikishwaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu, mpangilio wa vituo vya kupigia kura, idadi ya wapiga kura kwenye kila kituo, wapiga kura na uhesabishaji wa kura ni chanzo cha wananchi kususia uchaguzi. Unakuta kituo kimoja kina wapiga kura wengi, alafu karatasi zinazopelekwa ni chache na wasimamizi wa kituo wanachelewesha kuja kufungua. Hilo pekee yake linaweza kusababisha watu wengi wasipige kura, aidha kwa kukosa karatasi, kukosa uvumilivu wa kusubiri mistari mirefu ya kupigia kura, au sababu kusimamia wacheleweshaji kufungua vituo hivyo, wananchi wanaamua kuondoka. Amesema vyombo vya habari vina mchango mkubwa kuhakikisha swala la uchaguzi linakwenda kwa haki kama vinaanza kufuatilia hatua zote muhimu za uchaguzi huo badala ya kusubiri mambo mengine yaharibike ndipo vianze kuripoti. Sijui kama mnafuatilia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wanaoendelea nchini au mnasubiri mpaka wananchi waanze kulalamika kuwa hawajaandikishwa ndipo mwanze kuandika. Sasa unapoambiwa huyu amesahauliwa kuandikishwa na wakati zoezi la uandikishaji lilishafungwa, linasaidia nini? Sisi mnatakiwa kufuatilia kuanzia sasa. Mwandishi mkongwe nchini Jenerali Ulimwengu amevitaka vyombo vya habari na wanasiasa kuanza na kuacha udalali wa uchaguzi kwani hauna afya kwa taifa. Amesema wakati wa uchaguzi kama vyombo vya habari havitasimamia maadili na misingi ya taaluma yao, vitanunuliwa na wanasiasa na mwisho wa siku vitasababisha machafuko. Mwandishi mkongwe Edda Sanga ametaka elimu itolewe kwa wanahabari jinsi ya kuripoti uchaguzi mkuu badala ya kutumiwa na wanasiasa ambao mwisho wa siku wataharibu tasnia yote kwa ujumla. Aliyekuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema vyombo vya habari vinachangia kwa kiasi kikubwa kushinda au kushindwa kwa vyama vya siasa kwenye uchaguzi zinazoendelea nchini. Amesema kwa utafiti aliofanya kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ulionyesha magazeti yanayomilikiwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited yalitoa nafasi sana kwa vyama vyote vya siasa nchini. Amesema gazeti la Mwananchi liliripoti matukio ya vyama vya upinzani kwa asilimia 27 na chama tawala kwa asilimia 27, huku kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 ulituma waandishi wa habari kwenye vituo vyote vya uchaguzi nchini na kupata matokeo ambayo yalikaribiana na yale yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa hiyo vyombo vya habari vina mchango mkubwa kwa vyama vya siasa katika uchaguzi, japo wamejikita zaidi kuripoti matukio badala ya kutoa elimu kwa wananchi. Mimi ni Ezekia Mteto kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.